Al-Ash'ira. Al-Ash'ira au ukipenda waite Ash'ariyya, waite Al-Ash'ira, ukipenda waite Al-Ash'ariyya. Ash'ariyya ni wafuasi wa Abu al-Hasan Al-Ash'ari, lakini walikuwa ni wafuasi wake kipindi kile yeye amebaki kwenye itikadi ile, huyu anemfuata, alafu baadaye alikuja akaiacha ile itikadi akarudi katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Tumeelewana? Lakini wao wanapojinasibu bado wanajinasibu kwamba wao ni Ash'ira, wanafuata kwa Abu al-Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo likabaki kwamba ni kundi linaitwa al-Ash'ira, lakini yule wanayejinasibu naye alishawaacha na akarudi katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Abu al-Hasan al-Ash'ari ni nani? Anaitwa Ali ibn Ismail. Abu al-Hasan al-Ash'ari ni Ali ibn Ismail. Nasaba yake ukiifuatilia inakwenda kuishilia kwa sahaba Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo ameitwa Abu al-Hasan al-Ash'ari kama vile Abu Musa al-Ash'ari. Dhahiri Nasaba yake ukifuatilia huyu Abu al-Hasan inakwenda mpaka kwa sahaba Abu Musa al-Ash'ari, ni kabila katika makabila ya Yemen. Kwa kuwa Abu Musa al-Ash'ari jina lake nani? Abdullah ibn Qais al-Yamani, ni Yemen. Abdullah ibn Qais al-Yamani, Abu Musa. Ash'ariyya hawa au Ash'ira hakuna wanazozithibitisha katika sifa za Allah isipokuwa sifa saba peke yake ndio wanazozikubali. Mfano alhayatu, sifa ya kwamba Allah yuko hai. Alhayatu, uhai wa Allah. Sifa ya pili alilmu, ilmu kwamba Allah ana ilmu. Sifa ya tatu alirada, matakwa, Allah ana matakwa yake. Sifa ya nne as-sam'u, kusikia, kwamba Allah anasikia. Sifa ya tano albasaru, kuona. Sifa ya sita alqudra, uwezo. Sifa ya saba na ya mwisho alkalam, kuzungumza. Sifa zote zilizobakia hawazikubali na wanazifanyia taawili, wanazikengeusha. Kwa hiyo tukiona kwamba kuna sifa Allah ana mikono, wao wanaikengeusha maana. Kwenye Qur'ani tunaona kwamba Mola wetu ana mikono miwili, na hiyo mikono miwili haifanani na chochote katika alivyoviumba, lakini anayo mikono miwili. Tunathibitisha hivyo Ahlus Sunna. Kwa nini tunathibitisha hivyo? Kwa sababu ndivyo alivyosema mwenyewe kwenye Qur'ani yake. Waqalat al-yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu, bali mikono yake miwili, anathibitisha, mabsutatan, imekunjuliwa, yunfiqu kaifa yasha, anatoa namna anavyotaka. Ya Iblis, ewe Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kimekuzuia usimsujudie niliyemuumba kwa mikono yangu miwili, ambaye ni Adam alayhi salam. Sasa wao sifa hii ya aliyadu, mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa nyinginezo, mfano sifa ya uso alwajhu, wayabqa wajhu rabbika, Wanazifanyia taawili, wanapinga dalili za kitabu na sunna kama vile sifa ya uso, sifa ya mikono na nyinginezo ambazo zimethibiti kwa Allah kwa namna ambavyo huendana na utukufu wake. Amejithibitishia mwenyewe Allah katika Qur'an na amethibitishiwa na mtume wake katika sahihi sunna. Na njia yao hii hawa Ash'ira waliokuwa nayo katika kuzipinga sifa za Allah isipokuwa saba wanazozithibitisha wao, mfumo huu wameuchukua kutoka kwa Muhammad bin Abdullah bin Kullabi anayenasibishiwa pote la Al-Kullabiyya. Muhammad bin Abdullah bin Kullabi anayenasibishiwa firqa ya Al-Kullabiyya, ambaye alikuja kuwaradi Mu'tazila. Muhammad bin Abdullah bin Kullab alikuja kuwaradi Mu'tazila kina Wasil bin Atana, kina Amr bin Ubayd, lakini kwa kutumia njia za kiakili, akiacha njia za kisalaf, kitabu na sunna. Huyu kwa hiyo fikra zake hizi zikabebwa. Kwa Ash'ira ni wanafunzi wa Muhammad bin Abdullah bin Kullab, na ndio maana baadhi ya ahlul ilm wakasema wasijinasibishe na Abu al-Hasan al-Ash'ari, kwa kuwa Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuwa ni katika ahlus sunna na ameandika kitabu kuradi ile batili alikuwa akiitakidi mwanzo. Kwa hiyo hawa sawasawa wanasibishwa na Muhammad bin Abdullah bin Kullab, kwa kuwa huyu ndiye shekhe wa Ash'ira.